Ni muhimu pia kuzingatia nidhamu, uaminifu, uadilifu, uzalendo na utiifu kwa nchi yetu. Sisi tuna nchi moja tu inaitwa Tanzania, hakuna nchi nyingine zaidi ya hiyo. Kwa hivyo basi, Sekretieti ya mkoa na mamlaka ya serikali za mitaa ni lazima ziimarishe utendaji kazi, nidhamu, weledi na uadilifu katika utumishi wa umma. Kila mtumishi azingatie sheria, kanuni, taratibu na miongozo ya utumishi wa umma. Ni lazima tuzingatie muda wa kazi. Hapa jamani, nimekuja nimekuta mabalaa, watu hamjali muda. Jamani, let's open the new chapter. Tunafungua ukurasa mpya. Tanga oye! Mimi niko very punctual, najali muda. Sema saa 3, saa 3 kweli kweli. If you don't respect the time, manake kwanza inaniambia you are very disorganized person. Wewe ni mtu hauko organized. Na usinipe excuses, sijui pancha, sijui mbwa wangu katika mkia kavunjika mguu. Those are lame excuses I don't accept. Muda, twendeni tukajali muda. Mimi sio wale sampuli kwamba kikao cha saa 3 nakuja saa 4 au saa 3 nakuja saa 8. Sio sampuli yangu. I keep my time. So keep yours as well. Tusifanye masiara kwenye vitu ambavyo viko serious. Tuko vizuri ndugu yangu. Tuko vizuri chini ya dereva mahiri Samia Suluhu Hassan, anaendesha jahazi letu vizuri. Utulivu, maelewano na kuheshimiana ni muhimu sana. Tuepuke kutengeneza makundi, majungu, fitna na kuepuka upendeleo. Tudumishe upendo na mshikamano kazini. Nimewaambia fitna, majungu, anayependa mtu kuchonganisha chonganisha ni dalili akiwa mzee anakwenda kuwa mchawi muda si mrefu. Tena bwana, ukija kwangu na majungu yako bwana, tafadhali ujiandae na mambo mawili. Moja, nitamwita yule unayemfanyia fitina na majungu, alafu nitamwambia hayo uliyosema sema mbele yake, kama ujasiri huo kweli unao. Mmomonyoko wa maadili, jambo hili madisi, madasi, madedi, nendeni mkalisimamie. Pitieni kwenye shule hizo wanazofundisha, kinachofundishwa kiko sawa sawa, vitabu viko sawa sawa. Juzi hapa Wizara ya Elimu imepiga marufuku vitabu kadha wa kadha ambavyo vilikuwa vina encourage mambo ya ajabu ajabu. Piteni huko. Mazingira, vyanzo vya maji hali yake si nzuri. Nchi yetu kama mnavyojua inategemea umeme katika kuzalisha nguvu ya maji kwa kiasi kikubwa, na hivyo upungufu wa maji unasababisha pia mipango madhubuti tuliyoiweka itafeli. Kwa hiyo ni muhimu kila wilaya ikahifadhi vyanzo vya maji na kutunza mazingira. Ziko wilaya maarufu kwa uharibifu wa mazingira, nendeni mkatazame tena vizuri na msicheke na mtu. Hapana kucheka na mtu kwenye kuharibiana mazingira, na wala usijali mtu mkubwa kiasi gani, shughulikianeni kisawasawa. You have my full backing. Mi wana support watu wangu. I don't throw my people under the bus. Never. Not me. Kwenye vitu vya msingi, on principle matters, sitakuacha hata siku moja. Nitasimama na wewe mpaka tone la damu la mwisho. Na wewe unakuwa ni mtu unahitaji kulindwa. You are supposed to be protected, not to be exposed. Na hivyo kila wilaya au halmashauri mjiandae kwenye kutekeleza vema kampeni ya upandaji miti isiyopungua milioni 1.5. Mnalijua lengo la kitaifa, si ndio? Yote haya mnayajua. Mimi ninachofanya ni kusisitiza tu, maana mwanadamu kawaida yake kusahau sahau, ndio maana anaitwa insani, kiumbe chenye kusahau sahau. Na wakumbusha. Lakini pia hiyo inaenda sambamba na usafi wa mazingira kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Nafikiri hiyo mnaijua. Tunataka tufanye hapa Tanga pawe ni pahala watu wanakuja kujifunza. Hiki ni chuo. Kwa kipindi ambacho Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ataniruhusu kibali chake cha kuishi hapa, nitapambana, tupambane sote kwa pamoja. Hapa iwe ni faculty, watu wanakuja kujifunza hapa, sio kwingineko.